Anajua kila kitu yenye inaendelea, na wewe unasema alikwambia sijaolewa. Katikati ya wewe na yeye nani mjinga? Na nani anadanganya mwenzake?
Na wewe kwa simu unaniambianga aje?
Na kitu cha kwanza utanyamaza, kitu cha kwanza. Huyu anakaa kama juu.
Unamjua?
Mimi namjulia wapi?
Haumjui?
Si ndio namuona saa hii?
Anarukanga hivi.
Hujai niona.
Nilishai kuona wapi?
Hujai niona.
Kwani wanaume wameisha?
Sema mbele ya Mungu, hujai niona mahali.
Wanaume wameisha ndio nikutafute.
Hujai niona mahali.
Kwanza
Hatujai.
This time it's your chance. Wase tunasemanga kutupenda hapo kwa comment section. Kwa comment section. Kwa comment section wase tufanye ile kitu. Comment section. Kama wewe ni mtu ambaye unatuamini na tunafanya kitu ambayo inafaa, gotea wakuu. Gota kwa wakuu. Maana subscribe, kusubscribe it's only free of charge. Being a member or being given a moderator, inaitwanga moderator ama inaitwanga nini ile director? Being a moderator, si ndio? Being moderator ama moderator, I don't know. Kuwa hiyo lazima ukuwe member. Ukikuwa member utakuwa moderator of Pastor Show members. You will be one of us now. So if you want to join with the Pastor Show, unajuanga to be a subscriber ama to be a member, you go to Pastor Show number one. Kwa nini yako unafinya YouTube. Ukienda kwa YouTube, it's direct like that. You look Pastor Show, unaandikanga tu Pastor Show hapo juu, inakuja Pastor Show. Yes, nakujanga Pastor Show. Ukifinya Pastor Show hapo kwa hiyo kapicha kwa round, tunaona tuko 161. To join, to be a member. Inakwambia members only live chat. Wanakwambia pia to be given a moderator you must have $3. Ni $3. Inakuanga $3.99 monthly. 3.99 monthly to join Pastor Show. So you can be given a moderator to be a moderator. So let us subscribe. Let us subscribe. It's our only chance right now. We must do that. To be 100 or 200,000 subscriber less than this month. Less than this month. Shika mic. Ama zungumza tu, acha nikushikie. Zungumza.
Stephy.
Haya, nilikwambia uzungumze tu. Sitaki utaje jina Stephy hapo.
Kama venye nilikuwa nasema na nimerudia mara nyingi, nimekuwa na huyu msichana na tumekuwa na uhusiano na yeye, na mwenye alifanya nimjue ni sister yangu Karo. Na vyenye Karo wakati alinielezea mambo ya huyu msichana, wakati na yeye bado tulipatana na yeye, bado na yeye aliniambia tu ile kitu, ana mtu ama ana bwana, na nikakubali, na ndio ilifanya niangukie pande ya sasa. Ile maneno mimi nataka kujua ni juu Frank ananiambia wanaishi na yeye, na hiyo ni kitu hajai niambia. Mnaishi na Frank kweli?
Swali unauliza nani?
Msichana uliko.
Nauliza
Hiyo swali unauliza nani?
wewe ndio nauliza.
Ndio ikusaidie na
Joshua, please, penye imefikia naona itakuwa mabishano na tutajua ukweli.
kitu cha kwanza.
Naomba kwanza niko na maswali za kuuliza huyu, sababu mahali penye ameongea amefika ameongea ni ile bado haijatupatia wazi.
Usifinyilie hapo.
Sisi tushajua, lakini wazi kwa huyu bado haijamuonyesha. Unaitwa Deno.
Done.
Dani. Dani. Mshaionekana na huyu Thika, mshai meet mahali mkatulia, mkakula kanyama kenyu kachoma, mkipiga mastori zenyu, mkiekeana miguu.
Wewe nani alikuambia hiyo story? Nani alikuambia ama ni nani alikuwa anakuchapia hiyo maneno?
Sister yako ndiye alikuja akaleta message.
Juu mimi naona ukiwa Okay.
Sikiza kwanza, sikiza. Tutaki, unajua mimi sio mwanamke na wewe sio mwanamke, tusianze kubishana.
Naongea tu.
Umeongea na mimi nimenyamaza. Ndio nataka kuuliza hizo maswali. Mshaikutana na Steph, umesema ni mtu wako. Mnaongea, sister yako ndiye alikuorganizia. Mshaikutana na yeye mahali mkatulia, mahali mkakula kanyama kenyu kachoma, mkiekana miguu, chupa zikilia kwa meza? Mshaikutana?
Tumeipatana na yeye na tukaongea.
Mkaongea. Stephy, umesikia hiyo?
Leta kwanza niulize maswali ndio mjue. Tuweke wazi. Haya. Stephy yako pale. Si ni kweli? Ulisema a wise man thinks twice. Na ukasema vizuri sana hapa hivi pale tukiwa wewe na Karo. Ukasema nijijazie kuwa wakati Stephy alisema alikuwa Kampala, mlikuwa na yeye that night. Si ni kweli?
Nakusikiza.
Haya. Alisema, wewe ukasema bado the same same. Mimi wakati nilipofikiria that night,
Walimiti mchana ama usiku, Joshua?
it was a night. It was a night because walikuwa wame left saa asubuhi, I think ilikuwa saa 10 that one masaa. Kwa ile tulikuangalia ilikuwa saa 10, saa 11 wakaenda huko akakaa huko, ndio wakati alikwambia alikuwa Kampala, akakuja kesho yake.
Saa 11 hivi. Kwa babake alienda saa 6.
Alienda saa 6. So the same man akasema they were with him in Airbnb's house. Sawa? And the same man ya mimi nikachezea nikamuuliza vizuri. Is it Stephy pregnant?
Mimi hajaniambia kuna mimba. Hajaniambia kuna mimba. Juu mimi aliniambia
Mtu.
ana bwana. Kwa hivyo mimi ndio
But mlikuwa na yeye. That's a big question. Mlikuwa na yeye that night. Hiyo ndio tunatoa.
ako hapa, wacha aseme.
We sema tu, yeye atasema yake. Yes or no.
Wewe si ulienda nyumbani asubuhi ama ulienda saa ngapi?
Hey, that's what we are waiting for. And that's answered.
Kitu cha kwanza nimesikia ukisema ati kenye niliambia dadako ndo nilikwambia. Si ndio? Nilikwambia nini na niliambia dadako nini?
Left some noises, some noises.
Dadangu aliniambia.
Acha niwashikie mic na transport.
Dadangu aliniambia ulikuwa na mtu wa kwanza na alikuwa MCA. Ni kweli ama si kweli?
Nilikwambia nilikuwa na mtu wa MCA. Si wewe umetoka kusema nilikwambia sikuolewa.
Hukuniambia ati hukuolewa. Uliniambia ulikuwa na wa kwanza mka break na wa pili.
Umesema dada yako amesema, si mimi. Umesema dada yako alikwambia.
Kitu ya mara ya kwanza kabla sijakujua ndio niambiwa habari yako na Karo. Aliniambia una mahusiano na mtu yoyote mwenye mlikuwa na yeye na wao juu si mmoja mmewachana.
Na unajua hiyo kenye unasema ni ujinga tupu, kwa sababu hao wenye unaongea hapa, siku ya kwanza huyu mwanamke kuingia hapa niliita watu wote walikuwa hapa.
Wewe ndio
Kumaanisha alikuwa anajua kila kitu yenye inaendelea, na wewe unasema alikwambia sijaolewa. Katikati ya wewe na yeye nani mjinga? Na nani anadanganya mwenzake?
Na wewe kwa simu unaniambianga aje?
Na kitu cha kwanza utanyamaza, kitu cha kwanza. Huyu anakaa kama juu.
Unamjua?
Mimi namjulia wapi?
Haumjui?
Si ndio namuona saa hii?
Anarukanga hivi.
Hujai niona.
Nilishai kuona wapi?
Hujai niona.
Kwani wanaume wameisha?
Sema mbele ya Mungu, hujai niona mahali.
Wanaume wameisha ndio nikutafute.
Hujai niona mahali.
Kwanza hautumii hata utumii na akili kwa sababu utatongozewaje msichana na sister yako pia ako desperate venye uko desperate kila siku kila siku ni kukuja hapa kunilisha maneno.
Hatujaipatana na wewe hata wapi.
Ni nini nawasumbua na mimi? Ama mmesikia mimi nimekosa mtu wa kumwendea?
Wewe nikuulize. Wewe uoni nataka kukuuliza.
Usiniulize hizo maswali zako za kijinga. Yaani utafute rika yako na mimi sijui kama naweza tembea hata na wewe kwa barabara.
Nataka kukuuliza. Nataka kukuuliza. Wewe uoni wewe unadanganya bwanako wewe.
Mwambie aongee vile mlikuwa mnaongea na yeye mkiwa ndani ya hoteli.
Nadanganya bwanangu wapi? Ningetaka ngoja, ngoja, ningetaka kuwadanganya hawa.
Ongea hivyo, Stephen. Eh?
Hata singewaita wakuja waone huyu.
Ile wakati tulikuwa tunakunywa kawaini, uliniambia aje?
Nani alikuwa anakunywa na wewe kawaini?
Alikuwa anaongea aje? Eh?
Na ukaniambia umefurahishwa na mimi sana.
Nani anakunywa na wewe wine?
Si uliniambia hivyo?
Anarukaga hivyo.
Nani?
Hukuniambia hivyo?
We, katafuteni mahali, katafuteni mwanamke mwenye mtatafuta.
Kwa hivyo ulikuwa unanichezea. Sasa nakuuliza aje?
Kwani wewe uko desperate aje yenye unataka mwanamke cha nguvu?
Nataka kukuuliza aje?
Ni desperation gani inakusumbua?
Kati yangu mimi
Wewe peleka huko katafute mwenye amekosa mwelekeo kama yako bwana.
nakuuliza aje? Kati yangu mimi na huyu, na Frank na Frank.
Mimi sina njaa ya mwanamume bwana.
Eh?
Katikati yako na
Na Frank. Kwa nini unatuchezea?
Na kuchezea nini?
Si umwambie akae simu.
Wewe na nilianza kukuchezea nini kitu cha kwanza?
Kama mnaongeaga na yeye.
Wewe unajua Karo?
Namjulia wapi?
Ujui Karo?
Tulikuwa na yeye wapi?
Frank.
Isipokuwa hapa.
Bro, swali ni moja.
Frank. Si unaona huyu anadanganya ama uoni hivyo wewe?
Bro, kijana.
Ah, watu walikuwa wawili, nyamaza.
Yeah?
Frank, nataka uelewe kitu hapa.
Mzee, nyamaza. Tunasikiza kwanza ongea.
Nataka uelewe kitu hapa Frank. Huyu mtu hata wewe sasa ukikaa tu ukimwangalia anakaa kutoka majuu.
Na kujua am I meeting na huyu?
Venye anakaa hivi.
Kwani anafaa ajiandike hapa kwa sura?
Kwani nimekosa watu wa kutembea na wao?
Anafaa ajiandike hapa US.
Sasa hata wewe ukisimamishwa na Kelly mwenye nilitupa, unafikiria anaweza kukuchagua?
Kwani ako na nini? Ako smart.
Huyo
Ndio ako desperate, ndio unamtafutia mabibi hapa, naye umekosa.
Wewe watakutupa. Ongea venye unaongeanga.
Mimi hamwezi nioa kwa boma yenu.
Wewe tukikuja hapa unaanza kugeuka.
Ai.
Imagine tukifika hapa na kuangalia.
Tafuteni mwenye amekosa kama venye nyinyi
Ha? Tukitoka hata
sawa,
mmemuoa.
kama tutafika hapa anaanza kutupigia
wacha ni
Desperation gani mnakuja kung'ang'ania
simu.
ile wakati tulikuwa na wewe tuliongea aje?
mwanamke? Hata mahali niliolewa waning'ang'ani venye mnaning'ang'ania, pelekeni ujinga huko. Asia nyinyi.
Kwa hivyo wewe si wangu.
Wako na wapi?
Na lakini wewe
Venye unakaa hivyo una mwanamke na ulikuwa majuu na hata mwanamke wa kukodisha huku pata huku Kenya ndio umekuja kutafuta Stephy.
si wewe ona wewe saa sema ukweli na usiogope mzee.
Stephy unakuanga na shida. Yaani mimi si
Anaogopa
Juu
niogope mzee
hawa.
unasema
nini?
Anaogopanga hawa.
ameniambia
Si mwende pole pole. Si kama unaongea wacha bwanako aongee basi.
Bwana ule hata mwenye anaongea hata bwana yake ajui mahali yako na kuja kupiga makelele hapa.
Si wacha mmoja aongee na huyu kama ni bwana yake.
Hata mwenyewe ana bwana, unasema bwana yake.
umesema
Hana bwana.
Wewe nyamaza. Kitu cha kwanza sijui ni kujielewa ujielewi, kwa sababu utatafutiwaje msichana hakutaki lakini bado unamtaka mpaka ukajileta ku Stella wewe. Jinga.
Dan, am I meeting na Stacy? Ndio swali mimi nauliza kama mzee.
Yaani niko desperate sana hata nikukwamie.
vizuri sana.
Am I meeting na huyu?
Hata ungekuja ukiwa mweupe kama yeye singekukubali. Wacha hivyo na uso wako na manyele zako.
Unajua nyinyi mnatuletea makelele hapa. Swali ni am I meeting na Stacy?
Vizuri.
Wapi?
Tulipatana.
Huyu mtu alikuwa majuu ya
Ngoja
Wacha nimalize.
mimi, majuu yenye sister yake alisema ako majuu, mimi sijui.
Mbona unanipinga utaki niongee?
Uongee nini? Kwani mwanamke kama kutaki si ukubali?
Na si ni mzazi anaongea, si unyamaze ndio niongee.
Hata ukisimamishwa na Frank na kulinganisha mara ngapi?
Na uli wakati tulipatana naye ulinipendea nini?
Ati mimi nilikuja nikakwambia sijaolewa.
Ama ulinipenda juu ulisikia
Wakati huu dadako akikuja hapa nili sister yako amekuja naye. Kwani nyinyi mnatafutiwa watu wanawake?
Na kitu ya kwanza bado naweza jiuliza, wewe ndio mkubwa.
Na unatafutiwa mwanamke.
Si ndio? Wewe ndio mkubwa.
mimi ndio mkubwa.
Peleka wazimu.
Huyu ndio anakufuata.
Eh.
Lakini amebebewa akili na Karo.
Aya. Sikiza, sikiza. Nyamaza tu nikuulize swali vizuri. Nikisema nyinyi hamna nyota ya ndoa, nitakuwa mjinga.
Utakuwa umekosea.
Hata wewe hajaoleka.
Mimi harusi yangu ni kupangwa inapangwa.
Utakuwa umekosea bro.
Na hiyo harusi ikifanyika mtaongea nini?
Inapangwa wapi ndio unapangia ndugu yako mwenye hana mwelekeo?
Juu mimi siongeangi huku. Unaona si harusi yangu ndio inapangwa saa hii.
Mtu ako na harusi, Joshua.
Unajipatia kuweko hii.
Saa hii nikiongea kitu kidogo.
Anakuanga ever busy na harusi yake, ever busy na harusi yake.
Wewe.
Huwezi kuwa na time na vitu zingine za watu wengine.
Nyinyi kama mnatafuta mtu wa kutoa kafara, mimi hamwezi
Harusi gani inapangwa hapa?
Mimi ninapanga harusi yangu na nikioleka na harusi
nitoa.
We, mimi naongea, mimi ona,
watakuwa wakiongea nini?
Wewe wachana na mimi.
mimi Frank nimemjua leo.
Angalie.
Na nimemjua leo juu na wazazi wake nimemjua, nimewajua.
Sasa juu umemjua leo, sasa tuvue nguo tutembee huko kwa studio.
Mimi mtu najua hapa.
Sasa wewe umetujua tukubebe Stacy tukubebe.
Mtu mwenye mimi najua, mtu mwenye nimejua na unaona mtu mwenye ninajua, nilikuwa ninajua hapa ni huyu
Kitu cha kwanza dadake angemwalert kwa sababu hata wewe au si eti
Si
na huyu.
haukukua.
wacha mmoja mmoja aongee.
Huyu akikuja kwa studio kunitafuta, kitu cha kwanza nakumbuka niliita hawa ndio washuhudie kenye na ujinga yenye nataka kufanyika hapa. Kwani wewe uko desperate sana? Kama mtu amekata simu ache. Kwani hata kama nilikuwa sitaki Frank, mwanaume alikuwa ni wewe tu nitafute.
Sasa hii ndio unanikataa.
Unakatalianga tu tukifika kwa studio.
Ai.
Mbona hiyo siku ama hiyo siku
Atakataka tukifika hapa.
Hata ningeangalia mahali pa kutembea na wewe juu sijui.
tumekuwa hiyo wakati tumekuwa nikikupigia mpaka simu.
Hebu simamisha Frank hapo ulinganishe na wewe. Acha kunisumbua wewe.
Sikatai, wewe ndio unajua maana iko wapi.
Maana gani? Wewe mwenyewe hauna maana juu hukukuwa na bibi.
Nauliza hivi.
Umesema ulikuwa majusi. Sijui ni majuu ulikuwa ama hukukuwa.
Uko na simu hapo?
Kwani hiyo simu ni yako?
Nataka hebu muitishe simu yake, uangalie zile message namtumianga na uangalie message ya mwisho.
Juu wewe ndio ulinunua hiyo simu, sieni huyu. Mwenye anafaa kunikomanda hapa ni Frank na labda Kelly juu niko na watoto wake, lakini wewe hakuna kitu yenye unaniambia toka hapa.
Na sijui pengine si pengine unamuogopa.
Wasia wewe ati ni simu yangu. Simu yangu nataka kufanyia nini?
Nataka kuona
Mbona
Ulininunulia hiyo simu?
simu yako lini?
Ulininunulia hiyo simu unaitaka?
uko na simu?
Ya nini?
Uliniletea ukitoka hiyo majuu yako?
Si nataka one,
Simu ya mwanamke
Wewe peleka ujinga
mimi nataka kuona ukweli.
unauliza nini wewe?
bebana na dadako kama umekosa mwanamke wako wao wa dadako.
Fanya hivi, Joshua, tusipigane makelele hapa.
Steph, unaweza kuwa na simu wakati huu?
Simu mimi sikubeba simu.
Haya, si wewe ndio ulimwandikia message ukimuongelesha? Si ututolee yako basi, hata
Leta simu.
Tolea yako.
tutajua sending ilienda mahali fulani. Hata kama unajua kuna ujanja mingi. Mwanamke anaweza kuwa mjanja anajifanya, lakini tunataka kuona ile yako yenye ulimtumia.
Huyu mwanamke sijui ni nini ananitafutia. Namba yangu ulikuja ukaitafuta ukakuja ukasema nilikupea. Kwani mimi nilikuwa niko
Joshua,
Sasa kupanga
desperate?
inawezekana.
tukipita hapa Stephy.
Kwani mimi silalwi
Watupe tu.
Ama ulidelete
nikatosheka?
Ukitoka hapo unaongea
zako,
West,
Wewe enda huko olewa na
ulidelete zako.
nauliza aje?
brother yako. Kwani ni lazima nioleke huyu mtu?
Wewe unatulanisha wanaume.
Stephy,
Nauliza hivi.
Tuongee venye tunaongeaga vizuri kwanza.
Mama, ngoja nikwambie.
Wewe si mlikuwa mnajuana na huyu?
Unajua watu wawili kuna lengo lao lenye inawasumbua.
Hata nanipigianga simu kila siku.
Ona mtu mwenyewe mwenye ametoka majushi wali.
Si mlikuwa mnajuana na huyu?
Kwani mimi niko desperate?
hebu msikize kwanza Karo.
Tukifika hapa anarukanga hivi.
Na kama mnajuana, mlikuwa mnajuana na yeye.
Nyamaza.
Mbona saa hii anasema hiyo
Anaruka, anaruka, anakuangalia.
Na si uende utafute bibi mwingine uoe, ni nini nakusumbua?
kitu kweli ina make sense kweli?
Ni lazima unioe?
Stephy, fanya hivi. To prove everything wrong ama everything right.
Unijui, si ndivyo umesema?
Mama, sijabeba simu.
Lete simu.
Mimi sijabeba simu, hata sikuwa najua hao watu ndio wako hapa. Ovuchi mngeniambia Karo na huu mjinga wao wako hapa, singefika hata hapa.
Haya ni sawa basi. Hata kama una simu,
Anaficha.
Mimi niliwaambia kitu moja na mmeona.
Joshua, si unaweza itisha simu yako?
Mimi niliwaambia kitu moja niliwaambia.
Eh? Na imekumbuka.
Mnakumbuka? Na mmekumbuka kila mtu. Kila mtu kama unaweza kumbuka, kumbuka tu hivyo.
Hiyo nimevuta area.
Umevuta hivi.
Usiseme siku yenye itakuwa maneno fulani.
Hivyo tu.
Ndio hiyo. Sasa naweza omba madam hana simu.
Amesahau.
Amesahau, tu assume amesahau simu.
Lete yako. Uko na yako.
Huyu ndiye alisend message na wakasendiana simu. Unaweza angalia hata ya huyu.
Ulisend yako. Ama pia ukubeba.
Ama alidelete, ulidelete yako?
Pia uko ama
Hebu nikuulize aje. Ile barua nilikuwa nimekuandikia ulipelekea nani? Tuanzishe hapo.
huyu jamaa anajifanya
Nilikuja nayo.
Ulipea nani?
smart, anaturuka.
Huyu ni zuzu huyu, wachana na yeye.
Nilitia tu hii.
Wewe safari olewa na ndugu yako.
Wacha ni
Barua ulipea nani?
Olewa na ndugu yako kama anataka bibi wa kuoa na uko desperate na pia unataka kumtafutia
Barua yenye nilikuwa
Ona hataki niongee.
bibi. Olewa na yeye.
ile barua nilikuwa
Ona hataki niongee.
Barua ilifika kwa studio na
nimekuandikia.
Nilileta huku.
Nani
tukaona.
Huyu ndiye alisoma na akararua
alisoma barua?
Ni mimi nilisoma.
kwa hiyo faa.
Hiyo barua wakati ulisoma.
Barua ilisoma.
Ngoja.
Niambie, sema.
Naongea.
Yeah.
Kwani uko nini?
Hiyo barua wakati ulisoma.
Ni ya kukula watu.
Nyamaza, nyamaza mzee.
Hiyo barua wakati ulisoma ilikuwa inamaanisha ilikuwa inaona ni mtu tunajuana na yeye hiyo siku ama ni mtu tuna
First, wacha nikwambie vizuri, hata hakuna mwenye alisoma hiyo barua. Ni mimi peke yangu niliangalia na sijui mwenye alikuwa karibu.
Na ukararua.
Barua ilikuwa inasema, sikiza.
Wewe ulikuwa na hukusoma hiyo barua?
Barua ilikuwa inasemaje? Unaomba request kwa Stephy. Ukamwelezea vizuri, Stephy, nishakuona kwa mtandao na nimekupenda. Huyo ni sister yangu really mwenyewe. Na chochote chenye sister yangu atakwambia ndio vile mimi nitakuwa nimeongea. Sababu naongea na yeye ndiye akwambie. Hiyo barua ni mimi nimeandika.
Kwa hivyo wewe barua ndio ulipata.
Naitwa Dani. Nilisoma nikaona ni uhusiano fulani unataka Stephy ya mapenzi. Hapo ndio nilikasirika. Stephy hata nipewa barua akakataa. Hapo ndio niliona kama hii barua inahitaji mke wangu, ndio nilirarua.
Oh, haya.
Sitaki maneno ya mapenzi. Hiyo pia ndio niambia. Sijui kama nimesoma vibaya.
Haya, ulifanya mzuri hapo, sioni hapo kama ulikosea.
Lakini huyu mwanamke anatafuta nini kwa huyu?
Juu hata mimi ningekuwa kama wewe ningefanya hivyo. Haya. Hiyo siku tu ndio tupatane na yeye.
Yaani bado uko tu na nguvu za kuongea.
Hiyo siku anakataa ndio tupatane na yeye. Eh? Alikwambia?
Tumekwambia vizuri hapa.
Mbona wewe wewe?
Sikiza kwanza. Nimekwambia vizuri hapa hata walikuwa.
Wewe ndio nani?
Ni leo Stephy alitoka.
Mimi naongea na huyu saa hii ndio nataka. Juu yeye ndio ananihusu.
Unaniongelesha nini? Na mimi nakuhusu wapi? We, oneni huyu.
Hatujaipatana na wewe ndivyo unasema? Hatujaipatana na wewe.
Hata Kelly angesimama hapa, Mungu anisamee kwa kusema hivyo. Kelly angesimama hapa kidogo hata hao wangeogopa kwa sababu niko na watoto.
Tuachane na Ken.
Na wewe unanitafuta nina nini hapa?
Mayona, tuachane na Ken, tuseme kwa huyu.
Tunakutana na wewe tukitafutiana nini?
Huyu unamjua?
Mimi namjulia wapi? Na kama wanaume ameisha ilikuwa ni lazima nikuwe na huyu.
Umaipenda yeye?
Nimempendea wapi? Kwani mimi ni malaika?
Na hii nge inaitwa PNP na BNB.
Nilikuwa nipende mtu mwenye sijui.
Haya.
Mlikutania naye wapi?
Anajua yeye na dada yake, anajua yeye na dada yake.
BNB.
Hiyo siku yenye hukuenda nyumbani. Ulikuwa unaenda, ulikuwa unasema sijui umetoka.
Sikia huyu.
Ulikuwa umetoka wapi?
Sikia mwenye anatafuta, sikia mwenye anatafuta bibi akiongea.
Kama hatukuwa na wewe. Unajua sasa sikuwa nataka kuweka hii mambo hadharani juu nilikuwa nadhani ni mambo ya watu wangapi?
Ah, we enda huko. Eka kenye utaeka. Kwani unafikiri na kuogopa?
Wawili.
Wawili.
Eh.
Mimi na yeye?
Na yeye.
Na yeye. Hiyo yote ni sawa, imeenda hivyo. Mbona hiyo siku?
Na akili zako mbovu.
Hiyo siku
Si unaona venye uko mjinga?
Utatuletea ukweli nyinyi wawili.
Na Buda, Dan, si utoe simu yako tuone tu confirm.
Watuletee ukweli katika wawili mpaka tujue.
Unajua mimi napenda kuangalia sasa silaliwe, huyu silaliwe wewe.
Mtu wa majua na simu.
Lakini naomba ukatoe simu yako tujue.
Hana simu. Anafaa wewe na tablet.
Hawezi kosa simu.
Ana.
Naweza omba muombe.
Hiyo haya, wewe mama unasema.
Sio ulisema aje?
Unaona ukitaka kuanza mwanamke vile huyu anasema ati oh, huyu anadanganyanga sijui
Hii majuu inaweza kuwa hii ng'ambo ingine hapa.
Nikwambia ni 4 and 1.
nini. Toa simu yako, si ulimtumia message.
Wewe huoni anakataa, niulize aje? Sasa hata hapa ni mambo ya nini na shida ati nitatoa simu. Wewe huoni anakataa damu ikiwa kwa mdomo wewe. Juu hiyo siku kama hukumuona na hukumuona, wewe si ungemuuliza alikuwa wapi? Alikuambia alikuwa wapi?
Sikiza, Dan, nikujibu. Anaweza kuwa alilala nje bila analala, lakini anaweza kuwa alilala kwa mwanaume mwingine kama sio wewe.
Na